Dereva naona. Hawa wa mbele hawa, kaeni pembeni. Kaeni pembeni.
Viongozi na wasimamizi wote mliokuwa mmepewa dhamana ya kusimamia mradi huu mnastahili pongezi. Hongera. Hongera sana. Japo katika baadhi ya madarasa japo katika mradi wetu au katika madarasa yaliyojengwa bado sisi walimu mmetusahau. Viongozi mnasahau mlikotoka. Hivi viongozi hamjui kama sisi walimu ndio tumefanya mfika hapo mlipo? Sasa kwa nini mnatekeleza madarasa, mnatekeleza mradi wa ujenzi wa madarasa mnatusahau sisi walimu wenu? Na sisi walimu tunapenda mazingira mazuri ya kufundishia. Na mimi mwalimu niwekee pale kiti kizuri na meza ili pindi nitakapokuwa nafundisha tutengenezeni viti na meza. Na viti mtakapotengenezea na meza visifanane vya wanafunzi. Sio mimi leo nianze kugombana na mwanafunzi kiti. Mwalimu kiti changu na mimi mwalimu mwanafunzi kiti changu. Tuwekee mazingira pale mazuri. Mheshimiwa, sambamba na hilo kuna kasoro ndogo ndogo katika mradi, hususan katika uwekaji wa fascia board. Ni kasoro ndogo Mheshimiwa mkuu wa wilaya, nimezisema, mainjinia wamesikia na wenyewe pia wanaona. Warekebishe, ikiwa ni pamoja na kasoro zingine ndogo ndogo upande wa skirting, kuna mahali kunaonekana kulisaulika, basi injinia rekebisha hilo sababu aliona kipindi akagua. Sambamba na hilo, ndugu zangu, kwa kasoro hizo ndogo, Mwenge wetu wa Uhuru umeridhia kuzindua madarasa haya. Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi!
Muungano wa Tanzania. Ndugu kiongozi, mambo mawili tu. Moja, tukushukuru sana kwa kazi kubwa unaifanya ya kuendeleza utamaduni wetu wa kuenzi Mwenge wa Uhuru ulioko na lengo la kuleta ukombozi wa kisiasa na ukombozi wa kiuchumi. Tunakushukuru sana kwa kuchagua kutembelea mradi wa elimu, na imeenda vizuri kwa sababu katika jimbo la Ubungo kipaumbele namba 1 ni elimu. Kwa tumeshukuru sana kwamba umechagua kuja kuzindua mradi wa elimu.